Kama unatoka eneo la Western na wewe unaenda kusimama kitu yoyote, whether MCA, bunge ama senator, kama huimbi wimbo wa Sifuna, nyumbani. Enda ambia Matiang'i, rafiki yako, rafiki yetu, waungane wasimame nyuma ya Sifuna, tuchukue hii kitu asubuhi. Mheshimiwa Murkomen, nataka utueleze kwa nini rally ya Sifuna peke yake Kenya mzima ndio tear gas inalipuka katikati ya watu ambao wamekuja kusikiza mkutano. Tulikuwa na mikutano ya zingine, zingine zilikuwa Siaya, zingine zilikuwa Nairobi juzi, mnajua wenye walikuwa Nairobi. Nairobi. Nikisema Nairobi mnajua. We shall only believe that ni wananchi wametupa tear gas, sio polisi, kama tear gas imelipuka kwa mkutano ya rais. Na kama mkutano ya rais iko sawa, yetu ndio inalipuliwa na tear gas. We are saying polisi ndio wanalipua tear gas kwetu.
Sikira bindu bino byenya courage, and that's what I'm telling Edwin Sifuna. Remain strong. You have also defended us kwa mambo inahusu Bungoma. It's like you have been our senator also. So endelea kufanya hivyo. And Jack Wamboka, keep fighting. Majimbo, in spite of being upande ule, ako na sisi.
Nyinyi hako hapo, George Natembeya hako hapo, Boni Khalwale hako hapo, Caleb Amisi hako hapo, Oundo hako hapo. Tumekataa. Tunawaambia nyinyi, panga yenyu ya 2032. Mkitaka hata msikuwe na haraka, panga ya 2052 hiyo ni yenyu. Sisi mtazamo wetu Waluhya, mnisikie leo, tuko tunazika ndugu yetu Sifuna hapa, familia ambayo iko kubwa sana. Walikuwa wanafikiria hatutakuwa na candidate, tuko naye. Sisi 2027 Mheshimiwa Ruto anaonana na Edwin Sifuna macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, na tutakanyagana. Hii dunia haitakalika. Sasa hao ndugu zetu wapange ya 2032 52, hiyo ni yao, hiyo ni yao. Sisi tuko hapa.
What Sifuna is doing is doing what he's doing because God has a purpose for what Sifuna wants to achieve for the purpose of his people. What Jack Wamboka is doing, what Majimbo is doing, what I am doing, at the end of the day, we all intend to benefit the people.
Nataka niseme I can feel the love, I can feel the support. Labda nyinyi mniangushe, mimi siwezi kuwaangusha. Wanasema ati pesa itamwagwa. Wanasema pesa itamwagwa, Father. Sisi wale ambao tumesimama kwenye ule mlima na tumeona Canaan ndio ile pale, hakuna pesa ambayo inaweza kuletwa kugeuza safari ya Canaan. Singapore hatuendi sisi, sisi tunaenda Canaan. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi sitawaangusha, nyinyi msiniangushe. Tumesikizana na tunataka kuomba shirika la IEBC, kwa sababu mimi ninapozunguka Kenya, Didmus, Wakenya wameamua. Wakenya wameamua. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Father, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South wanatuambia polling station moja, hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie mkijaribu hiyo 2027. Sihaunye wasi. Sihaunye. Sihaunye. Tunataka watu waruhusiwe kufanya campaign, wapige kura zao, alafu zihesabiwe, matokeo itangazwe. Tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani. Tumechoka na yeye bwana. Tumechoka na yeye.